Nani, nani kanigusa, nasikia nguvu zimenitoka. Kanigusa, nani, nani kanigusa? Ni swali alilouliza Yesu, o swali katika umati wa watu wengi. Ni swali alilouliza Yesu, o swali katika umati wa watu wengi. Yesu akamjibu Yesu, "Mwanangu, umezungukwa na umati wa watu wengi, makutano yanakusonga songa. Mwanangu, ni nani aliyekugusa?" Petro kamjibu Yesu, "Bwana wangu, umezungukwa na umati wa watu wengi, makutano yanakusonga songa. Bwana wangu, ni nani aliyekugusa?"
Amen.
Moyo, moyo. Moyo, moyo. Moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu. Una ugonjwa wa kufisha, umebeba mateso. Una ugonjwa wa kufisha, umebeba mateso. Umelemewa na mizigo ya dunia hii. Umelemewa na mizigo ya dunia hii. Mwanadamu, ujue moyo wako unahitaji daktari wa kutibu moyo. Hata ukienda kwa waganga hawawezi kutibu moyo. Hata ukienda kwa waganga hawawezi kutibu moyo. Yupo daktari wa moyo, yupo daktari wa moyo, yupo daktari wa moyo, yupo daktari wa moyo. Nani awezaye kujua moyo? Nani awezaye kuchunguza moyo? Nani awezaye kujua moyo? Nani awezaye kuchunguza moyo? Bali ni Mungu peke yake anayajua mawazo yake, anaijua hatima yake, anayajua mawazo yake. Moyo wa mwanadamu umejaa mambo mengi. Sikia hiyo.
Wangu karibu. Siku za leo anasema itifaki inazingatiwa. Karibu. Amen.
Haleluya! Na wasalimu kwa jina la Yesu jioni ya leo. Majina yangu ni Mchungaji Samuel Gamela. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Niko hapa Sirari chini ya ushirika wa Tanzania Gospel Church, lakini pia ni kiongozi katika makanisa yetu ya Kipentekosti ngazi ya wilaya. Amen. Na kwa sababu ninao wakuu wangu, naomba tu nimlete mwenyekiti awasalimie jioni ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia kibali hiki kikubwa kabisa na zawadi hii kuwepo hapa kwa ajili ya ibada hii. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru baba yetu askofu pamoja na mama yetu kwa mwaliko huu wa kiheshima kabisa, kwa sababu mimi naelewa kitu kwamba mtu anapokualika amekufikiria, na unapomwalika mtu akaja amekuheshimu. Kwa hiyo baba, nashukuru sana kwa mwaliko huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wenzangu ambao tunashirikiana pamoja na wao, Dr. Abed pamoja na katibu wangu. Mungu awabariki sana. Asante kwa kutukomboa sisi wachungaji kwa njia hii ya uimbaji. Lakini kwa heshima ya kipekee kabisa penda nimshukuru mgeni wetu. Karibu sana Sirari. Mungu akubariki sana. Tumefurahi kuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Shukrani zangu zingine naomba ziwaendee wageni wetu kutoka pale Geita. Mmetubariki kwa kweli, mmefanyika baraka kwenye mji wetu wa Sirari. Tulikuwa tunaongea pale na katibu wangu kwamba mbona askofu mkutano angeliupeleka nje, kwa nini ameuweka hapa ndani? Lakini hatukupata majibu, ila yeye anayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa wageni walitakiwa tuwatoe huko nje huko ili wafanye vitu kule, lakini nadhani hapa ni mitambo inatestiwa, kwa wakati mwingine watafanya hivyo. Mungu awabariki sana wageni wetu kutoka pale Geita. Tumewapenda na tunawakaribisheni sana. Lakini nisiache kuwashukuru wanakwaya wetu wenyeji ambao pia wamefanyika baraka kwenye mkutano huu, akiwemo Mama Mwita. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na niwashukuru waumini wote wa kanisa hili kwa kweli kwa maandalizi haya mliokuwa nayo makubwa na mazuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuandaa mkutano mkubwa kama huu. Baada ya shukrani hizo, nadhani itifaki imezingatiwa. Niseme kwamba mimi ninayeongea mbele yako naitwa Pastor JJ au Julius John, ni mchungaji wa kanisa la Pefa, ni hapa tu jirani Gwitirio. Lakini pia Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuweza kuwa mwenyekiti wa umoja wa wachungaji wa CPCT kwenye wilaya yetu ya Sirari. Kwa hiyo nisipoteze muda, kwa sababu muda wetu sasa ni wa vipindi vingine vilivyosalia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawakaribisheni Sirari wageni wetu. Mgeni wetu nakukaribisha Sirari, ujisikie amani ya Kristo. Na nishukuru kwamba tulipata mwaliko huu, lakini kulingana na majukumu leo nimepata nafasi hii, tukasema ngoja tukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niseme karibuni sana Sirari, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana kiongozi.